Ebana, katika hali ambayo imewashtua mashabiki wengi sana ni baada ya pale Diamond Platnumz kuonekana kwamba ameanza kutumia nyimbo za kwake Ibraah katika Instagram yake. Hasa katika siku hii ya leo ni dakika chache tu tangu dakika 23 ambazo zimeweza kupita tangu wasanii hawa Harmonize pamoja na Ibraah waweze basi kulumbana, na barua rasmi imeweza kutoka kupitia ukurasa wa kwake Diamond Platnumz. Basi mimi nakuonyesha hichi ambacho kimeweza kutokea katika ukurasa wake ni kwamba Diamond Platnumz ameanza kutumia nyimbo za kwake Ibraah kupitia ili sakata ambalo linaendelea kwamba copy and paste. Sasa watu wengi wameshuka katika sehemu ya comment na kuonekana kwamba jambo hili wamelichukulia katika mfumo ambao si mzuri sana. Wengine wanachukulia kwamba kile ambacho nilimfanyiaga basi yeye alikichukulia simple, sasa kimeweza basi kumrudia yeye. Ommy Dimpoz akaja akaandika kwamba ndio wakomeshe dogo pateni. Sasa watu wamekuja kuteremka katika sehemu ya Ommy Dimpoz na kuonyesha kwamba Ommy Dimpoz hayuko sawa kiakili, yani kama vile anaamua tu kuchekesha na kuamua kuendelea na mambo mengine. Official Karima Story TV umeandika kwamba ila Diamond ana sifa sana. Kwa hiyo watu wengi wamekuja pia kwenye comment ya Karima Story na kuonyesha kwamba hizi sio sifa tu, hizi ni sifa za zaidi. Sio sifa dia, hiyo ndio halali halisi ya maisha yake. Yani kwamba alichokifanya kwake Harmonize pia kimetokea kwake Ibraah. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamekuwa ni kukopi na kupesti kama ilivyo hali yake. Kwa hiyo Yes Jamali anasema kwamba hivyo ghafla maisha yamekuwa mepesi, mchizi wa bongo anakopi na kupesti. Katika ngoma hii ni ngoma ambayo inaweza kwenda kusumbua sana, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye ameanza kuipushi sasa na jambo limeanza kuwa serious. Azaboy naye amesema kwamba hivi tunakukabidhi Ibraah, tunaomba machungu anayoyapitia ayasahau. Kwa hiyo hapa Azaboy anajaribu angalau kumpushi Ibraah kwenda kwa Diamond Platnumz. Aristotle ameweka pale emoji za kucheka, Roshaina anacheka pia. Really Greyman anasema kwamba ila bongo siami mbwa mimi. Kwa hiyo Idi Santos naye anasema kwamba hivyo kubwa dawa, kwamba hichi ambacho kinaendelea kwamba unapaswa uwe na akili sana kubwa kwenye hili jambo. Official Trigger ambaye ni mfanyakazi wa Wasafi pia ameinua mikono juu. Baba Levo, kaka bora wewe uliomba mkono tu, yeye amefika mbali, anamuita hadi chumbani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hakiko sawa. Ile kipindi ambacho anasema kwamba hivi leta mkono tushindane, mambo kama hayo. Diamond Moon sana. Uniblog amejaribu kuandika hivyo. Blessed anasema ameanza kucheka. Mkalioni anasema kwamba hivi bigi mdogo mwanao anataka amle ndogo mjukuu wako. Ameweka pale vitu vya kucheka kabisa. What is Passy doing? Huyu anasema hivi bila D mbili hauwezi elewa. Yaani bila D mbili. Isgili anasema Babu Simba. Gili ambaye ni producer ambaye amehusika katika nyimbo hii. Gili anabidi kabisa apate like yangu hapa kwa sababu hichi ambacho amekifanya ni kikubwa sana. Shua JR anasema hivi twende chumbani. Kuna mambo ambayo yanaendelea ni ya kutisha mpaka Diamond Platnumz ameamua kuweka mikono juu. Sasa Kiredio naye anasema kwamba hivi, asema hii ngoma kali, ameinua mikono juu. Juma Lokole anasema kwamba hivi nyimbo nzuri sana, anaonekana kicheko pia. King Shira anasema kwamba Diamond ungefanya umchukue huyu kijana ili ashindane na kaka yake Harmonize. Please mchukue bila hata mambo kabla Bigi mambo yawe matamu. Yaani akishamchukua kijana mambo yatakuwa matamu sana. Huu moto sasa unaanza kuchoma mpaka mashabiki. Moto ndio umeanza sasa hapa kuteketeza kona zote, yani kona hii na kona hii. Sofia ameloa amesema bosi. Saidi Saidi anacheka sana kwa sababu hichi ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanaendelea Diamond Platnumz baada ya kufanya jambo hili, mashabiki wengi kiujumla wameonekana kwamba wameshangazwa na hichi ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ni muda ambao Diamond Platnumz anajaribu kuonyesha kwamba haya mambo yanatokeaga. Msidhani kwamba nilichokuwa ninakifanya pale awali kilikuwa ni kitu ambacho si sahihi. Ilikuwa sahihi, ila tu nyie hamkuweza kunielewa kwa wakati ule. Hasa kwake Ibraah atalichukuliaje jambo hili, kwa sababu Mondi sio kwamba alikuwa haoni nyimbo za kwake Ibraah kwa kipindi cha nyuma, alikuwa anaziona, ila sasa kuzisupport kwa sababu yuko chini ya lebo ya Konde Gang, mambo yamekuwa magumu kwa sasa. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na mimi nakusogezea yale kwa kina kabisa. Jambo lolote ambalo litatokea mpaka pale sakata hili litakapokwenda kuisha, nitakuwa nao sambamba back to back mpaka pale mambo yatakavyokwenda kuwa shwari. Mimi ni Siuzilio hapa Pablo Escobar, lakini pia lengo langu mimi ni kukupa wewe burudani. Usisahau pia kusubscribe, like na comment kwenye swala zima la burudani zote, story pamoja na issue zote za msanii Harmonize pamoja na Konde Gang kwa ujumla. Bye bye for now.